Mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna mwandamizi wa polisi Henry Mwaibambe, kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Akiwa eneo la tukio, mkuu wa polisi wilaya ya Bukombe, mrakibu wa polisi Mkenye Mkenye, baada ya kukuta umati wa wananchi mashuhuda wa tukio hilo, amesema kuwa
Yangu mimi nilipoletwa Bukombe ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama Bukombe. Kazi yangu mimi kama kamanda wa polisi ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Bukombe wanakuwa salama. Ndio jukumu langu. Na ndio maana nilipofika hapo nikatoa namba. Sasa ndugu zangu, tukio kama hili kubwa linatokea, watu mmeona tochi, mnashindwa nini kupiga simu? Ni kwamba nini imani hii ni sehemu ya machimbo, watu watulali. Yawezekana mlikutana nao, tusaidie ili sisi tuweze kuwakamata hawa wafike kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakuna mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mwenzie.
baadhi ya mashuhuda, wazee wa Nzengo, mke wa marehemu, wamekuwa na haya ya kusema kufuatia tukio hilo.
Wenye mali wajaribu kuwa wanaweka walinzi ambao wana zana ambazo zinahitajika katika mazingira ya ulinzi, lakini pia ulinzi shirikishi unatakiwa katika maeneo kama haya.
Nashukuru kwa kutupa wakuu waangalizi wa usalama, haswa mkuu wetu Mkenye ambaye amechukua uamuzi wa haraka haraka kuja kusikiliza na kuona na kutaka kukemea, na alikemea jambo hili na ameonya.
Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko, kwa sababu maeneo haya tumejitahidi sana kudumisha ulinzi kwa kufuatia kwamba tuna idadi ya watu wengi, tuna vibanda, tulikaa vikao mbalimbali hapa tukashauriana kuweka mpaka ulinzi wa makampuni. Hali ilikuwa vizuri, lakini hili limejitokeza kama ni tukio la dharura sana hivi.
Tukio hilo limetokea usiku wa manane katika mwalo wa kusaga na kuchenjua madini ya dhahabu unaomilikiwa na Nkwabi Linda, mkazi wa mtaa wa Kilimahewa mjini Ushirombo.